Mume wako au ni mume wako mtarajiwa
Mume wangu mtarajiwa,
ambao tarehe 28 ndo mnafunga ndoa?
sijui kama itafungwa kwa sababu
Kwa nini?
kuna vitu fulani vimeingiliana.
Vitu gani?
Nimemfumania.
Umemfumania? Umemfumania na nani?
Ah, nimeona tu picha.
Kwani unatumia mitandao ya kijamii?
Eh.
Unatumia Instagram?
Mm.
Unatumia WhatsApp?
Facebook.
Snapchat? Eh? TikTok?
Eh.
Kwa hapo ulipo una mawazo.
Na mawazo sana.
Kwa hiyo tutafute kijana mwingine nini?
Hata sina na, yani sina shida nao tena.
Eh?
Mm-mm.
Huyu hapa bwana harusi kaingia. Hey, we, bwana harusi kaingia.
Habari. Hataki kumpa mkono bana.
Ha. Jamani Walda unaniangusha. Salamu, yani salamu sio kama ndo mmerudiana. Salamu tu anakusalimia tu. Msalimie tena.
Nakusalimia.
Eh.
Hataki huyu jamani, hataki shari, hataki shari. Maji ashayavua jamani.
Shine, umemfanya nini? Umemfanya nini Walda mpaka hataki hata salamu yako?
Ah.
Kwa wewe ulimtongoza ili umuumize, si ndio?
Hapana.
Kwa hiyo ulikuwa na malengo gani?
Ile sio kweli. Sio kweli.
Ile sio kweli nini?
Na amesema hapa amekufumania kabisa na picha za mtoto wa kike.
So ni kweli picha mimi mwenyewe nimeziona kwa mitandao, kwenye mitandao kama yeye alivyoziona.
Umeziona kwenye mtandao.
Na mimi nimeziona, lakini yule ni wewe.
Sio mimi. Ile ni editing.
Walda, usilie, analia jamani.
Ile ni editing. Ile ni editing.
Analia jamani. Jamani.
Umekaa naye kwa muda gani?
Almost miaka miwili na
Miaka miwili. Unafikiri alikuwa akutambui zaidi?
the way ananitambua.
Kwa hiyo kwa nini unabishana kwamba zile picha sio za kwako na wakati unajua ni mtu ambaye amekujua kabisa wazi, anakujua mwanzo mwisho?
Sawa, ni kweli ananifahamu. Lakini kuna editing ambayo mtu anaweza akakaa chini akaedit bro, ana focus, unaweza kujua hiki kitu ni kweli.
Ile video nakuonyesha hapa. Nani Motel nimekuleta kusudi hapa, wewe ni kameramani. Kitu kilichoeditiwa kinajulikana na kitu ambacho kimetengenezwa. Mimi naongea ukweli. Mimi ni mwanamke, niko
True, ile ni editing, sio ya kweli, ile ni editing.
Hebu tuone,
upande wa Walda.
Mimi nakukatalia, ile ni editing true.
nipe mimi nione afu tuhakikishe hapa hapa.
Nipo upande wa Walda mimi, niko hapa.
Bwana Shine, kama umemsikiliza vizuri huyo jamaa, amesema weka wazi, huyu ana kinyongo. Lakini kinyongo chake unamuona kabisa anaonesha yuko tayari kuendelea na wewe. Sawa, lakini kuendelea vipi? Inatakiwa sasa uweke wazi. Kama ni kweli kulikuwa kuna shida 1 2 3 ya huyu ipo, ieleze tu bwana, kweli mimi nilizaa naye. Na yuko tayari kumlea mtoto, kasema kama anakusumbua kuhusu mtoto, mlete atamlea. Mweke wazi, umkiri hapo, uombe samani. Bwana, ilikuwepo 1 2 3 nishindwa kukwambia. Yuko tayari na tarehe 1 mtafunga ndoa. Kwa hiyo tueleze tu wazi hapa, huyu moyo wake uwe mwepesi, si ndio?
Lakini wakati wa Motel ukisema hivyo, Mama Highlight naye hataki mume wake kumwachilia.
Tutamsikiliza sasa hapa kwa sababu huyu mwanaume ndio mwenye maamuzi. Swala la kuoa, kuacha, kutoa talaka ni swala la mwanaume.
Talaka inatolewa pa studio.
Eh?
Talaka inatolewa pa studio.
Wamesema hawajaoana lakini.
Mama Highlight ameolewa.
Umefunga ndoa?
Na anadaiwa mahali 150,000 alitoa nani?
Sasa tunataka kwanza uthibitisho wa huyu.
Advance.
Tunataka uthibitisho kwanza wa Bwana Shine. Tulimalize kwanza na Wada. Alafu turudi kwake tujue tunalifanyaje. Huyu kama talizia leo kwamba hawa bwana wameamua kuwa hivi na malezi ya mtoto atapatikana, atasema yeye. Lakini sasa hivi tuanze na bwana. Tuambie ukweli, Wada hawe na moyo mwepesi hapa, ajue akusamee. Mimi naamini ukikataa tena Wada hatakusamee.
Bora
Sio ni kweli, basi narudia
Yaani bora
ukubali na uombe
tena.
uweke ukweli.
msamaha. Eti Bi Walda, bora akubali
Yaishe. Umemsikiliza vizuri msikilizaji wewe?
Nisikilize.
aombe msamaha kuliko akudanganye, si ndio?
Weka ukweli. Weka wazi huyu akae akijua ukweli.
Toa mkono shavuni basi.
Akishajua ukweli hivi, mimi naamini atatulia kabisa. Ila bado anaona kuna vitu vingi.
Haukuja hivyo. Haukuja hivyo.
Anaona bado vitu vingi. Kwa sababu mtoto hapa, mwisho wa siku unaweza kumtafuta wewe mkaanza vita wenyewe chini kwa chini. Na baadaye akajua tena hiyo vita. Kwa ni bora myamalize hapa.
Sasa mimi nasema hivi. Yes, nasema mimi na mtoto wangu, mimi naomba tupime DNA.
Unasema?
Tupime DNA ya mtoto. Cha kwanza.
Swala rudi kwa huyu. Swala ni la kukiri, kueleza ukweli uliokuwepo mbele ya huyu mke wako wa sasa.
Sawa.
Mwangalie Wada huyo hapo, ongea naye. Wada, msikilize kwa makini hapo. Sasa nataka tuyamalize hapo sasa kwanza, alafu tutarudi na ya huko.
Msikilize anachotaka kuongea sasa hivi.
Namsikiliza.
Karibu. Warda akasema anakusikiliza.
Kwanza naomba uniwe radhi mke wangu.
Huyo ndo mwanaume.
Naomba uniwe radhi sana. So ila kwa kuhusu masuala ya video kuvuja, ile kitu sio kweli, mimi sikwenda kwake.
Au inaweza kaa ya muda mrefu sana. Ya, inaweza kama wili. Inaweza kaa ni video kahifadhi muda mrefu.
Kwa hiyo kusema mimi naye, kwanza mimi sijafunga ndoa naye. Kama yeye kafunga ndoa mimi aonyeshe cheti cha kwanza tafadhali.
Tulia, tulia, utaongea mama Irat. Tumsikilize ehe.
Cha pili. Kuhusu swala la mtoto. Mimi naomba nikiri.
Kweli mtoto wako. Jamani, tusaidiane. Nani simama pale?
Pause, pause.
Simama pale.
Warda tuliza moyo. Ndio anaomba sana.
Tulia, jamani, jamani.
Sawa. Nataka yamalize sasa, yamalize. Tuendelee, tumaliza tu duku lote yule atoke nalo.
Jamani.
Unaona kupiga biashara ndo zinatoka sasa. Yaani hapo ndo zinakwisha, ehe. Tuendelee.
Kweli nilishakutana na binti.
Ni mpenzi wako.
Warda usilie.
Usilie bibi.
Msikilize, msikilize
Of course nakumbuka tulikutana ni muda mrefu sana. Miaka mingi iliyopita. Kwa mimi sikuwahi kujua kama ana ujauzito kwangu. Cha kwanza. Alafu cha pili hakuwahi kuniambia. Ila nakuta kwenye mitandao ya kijamii.
Hakuwahi kuambia kama ana ujauzito.
Kama ana ujauzito wangu wala na mtoto wangu. Si umeelewa? Na kingine kama yeye kathibitisha kweli mimi kubali kuna mahusiano naye before.
Okay.
Kama yeye anasema mimi ni mtoto wa kwangu, tukapime DNA.
Okay.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.